Ni mstaafu, makamu mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Mimi nina mambo machache ya kusema. Kwanza kabisa, sipendi kwanza vijana ambao wanaendelea kukua kwenye chama waendelee kudanganywa au kupotoshwa na sisi wastaafu. Mstaafu mwenzangu John Pambalu mchana wa leo au jioni hii ya leo alidanganya umma wa Tanzania, akawadanganya na vijana kwamba kule kwenye kanda yake alipokuwa amegombea kwanza mwenyekiti wa kanda kwamba ali withdraw. Nataka nimuulize, kama ali withdraw ule uchaguzi, kwa nini alienda akakata rufaa kwamba matokeo yale alikuwa ameonewa? Hasa anaonewaje mtu ambaye alikuwa amesha withdraw? Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nataka nimwambie mstaafu mwenzangu yule kwamba alisema pale Mbeya alisimamisha nchi. Nataka nimuulize, hakuwepo Mbeya? Alikuwepo nje ya nchi. Mimi na secretariat, hata makamu mwenzangu wa Zanzibar alizuiliwa, nadhani walifika Iringa wakazuiliwa. Mimi nilikuwa nimeshafika Mbeya na secretariat ya Bavicha Taifa. Yeye alisimamishaje nchi wakati mimi ndo nilitoa press, polisi wakaitana kila mahali. Mimi nikaja kuchukuliwa pale ofisi ya kanda kwa kuambia vijana wasikae barabarani, wasitoke barabarani wakizuiliwa, kwa sababu ni haki yao kama vijana wao wa Chama cha Mapinduzi walivyoazimisha Zanzibar na vijana wa ACT walivyoazimisha. Kwa hiyo Pambalu asiwadanganye vijana wakapotosha, vijana wakawa na munkari wakataka kukivuruga chama. Pambalu inabidi uwe mkweli. Alafu alisema mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe na mgombea wenyekiti wa chama chetu kwamba hana hoja, hana plani za kuipeleka Chadema mbele. Nataka nimwambie ana hoja tano, labda hajazisoma vizuri kwa sababu labda anagombea ujumbe wa kamati kuu. Unajua imekuwepo ni taratibu kwamba ukionekanika huko upande wa Mheshimiwa Lissu kwamba ndo utapewa kura sana. Waangalie Bavicha wamefanywa nini, waangalie Bavicha tumewakosa kosa, na waangalie Bavicha na Bawacha tumewachapa. Sasa tunatakiwa tusipotoshe umma wa Tanzania. Aangalie vipaumbele vitano vya mwenyekiti wa chama. Pamoja amesema akishinda ataleta maridhiano, hata hao walioko upande wa Lissu watawaleta ili tujenge chama. Kitu cha pili cha muhimu sana ambacho katika zile hoja zake tano amesema tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu ataangalia wabunge. Tuna wabunge wengi ambao wana uwezo wanakubalika kwenye majimbo yao, na wale wabunge hawana fedha, watawezeshwa na chama. Sasa tuangalie ni nani ambaye ameamua kukivusha chama kutoka pale kilipo kupata wabunge wengi, na yule ambaye anakuja katikati tu kwa sababu amewekewa mtu, anasema amewekewa mtu. Hearsay. Tuangalie vijana wenzangu ambao tuko kwenye chama, tusipotoshwe na wao wastaafu ambao wanahitaji vyeo vya kamati kuu na kila kitu. Tuangalie chama tunakilinda kwa namna gani kwa gharama yoyote ile vile. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.